Praise the name of the living God. Kama ambavyo mmesikia ni Onesmus Gitau, asubuhi njema nimeokoka. Narudishia Mungu shukurani kwa kunipa wokovu na kunipa uhai na hata nguvu ya kusimama hapa, maana kuna kitu moja mimi najua, I was not chosen either by mhubiri or youth department, but I was chosen by God, and that's why I'm standing firm here nihubiri neno la Bwana. Bwana asifiwe. Before we start, there is a story of Jonah. Jonah was sent to Nineveh. Na alipoulizwa kama ataenda, alisema ndio nitaenda. Lakini ikafika mahali akaona sasa kuna kitu nitafanya, nitapita shortcut. Akaenda kwa njia nyingine ya meli ya kuelekea Tarshishi. Lakini wenye walikuwa kwa meli ndio walisikia wenye hawajawahi sikia juu Mungu alikuwa ameamua huyo ndio anapeleka neno. Meli ikaanza kuyumba yumba, kuyumba yumba, wakaanza kuulizana, nani amekosea Mungu? But John alikuwa amekataa kidogo, lakini akasema ni yeye. Wakamrusha kwa that is where alimezwa na hiyo samaki mkubwa whale mpaka akapelekwa Nineve kupeleka ujumbe. Another person is Moses. Aliambiwa kwamba atatumwa kwa Farao, akaanza excuses. Na mimi I'm a stammerer. Hajui kuongea. God is so optional, akamtafutia mtafsiri ambaye ni Aaron na akaendelea. So today I'm not neither here to tell you about to repent or the way Moses went there, but I'm here to talk about how we can maintain our relationship with God. We start by what the word maintain. Maintain is the process by which you keep something the way you find it or improve its standard to be the best. Amen. An example I have to give is about one of blessing ambazo Mungu ametupa na ziko tu kwa kanisa. Kuna gari. Ukiomba Mungu akupee gari, to maintain gari, huwezi inunua ati na uiweke hapo parking ikae mwaka mzima. At the end of that year itakuwa imeharibika juu gari ni kwenda. Kwa hivyo ikikaa huko, some of the part like engine zingine ina rust. Haiwezi enda. Kuiosha is another part of service. Now we are coming to the Bible about maintaining or retaining that relationship with God. We are going to start with the salvation. Na nilikuwa nataka wanayuthi wakae rada. Baba Gari, waangalie, chukua wewe, naomba uchukue this one Biblia. John, ni mimi leo. I want others wakae wa relax, wasikie neno. We are going to start with number one, right there, salvation. Salvation is not destiny, but it is a journey. Biblia inasema kwamba wokovu sio mwisho bali ni njia na ni safari ambayo iko na changamoto nyingi sana. John, let's go to the book of John 3:16 tusomewe.
Okay. John 3:16.
Yes.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Asante, unaweza pumzika na ugoje, bado kuna ingine ukae ukiwa ready. Now, Jesus himself was the Son of God. Na alikuja kutuonyesha example as Christian. Tuliamua kuwa Christian the way we are supposed to go mpaka to win ourselves eternal life. And it is not very easy to maintain, it is not very easy, it is very hard. Lakini tukiomba Mungu everything will be okay. Kutoka kuzaliwa kwake hadi venye aliwekwa kwenye msalaba, he was resurrected. He maintained, you see, he had been going a lot of challenges. Akaenda ndio huyo amejaribiwa, akaenda ndio huyo mambo, alipatana na changamoto na ni yeye ni mwana wa Mungu. He was doing that for us, ndio tufuate just that example. We come to the number 2, obeying his commandment. Obeying his commandment. We go to where the commandments are written in the book of Deuteronomy. I don't know where, but you can just look. The very important thing is to know and understand about the Ten Commandments. Kitu ya maana ni kufuata. Inaweza kuwa sijui kwenye vazi ipo, lakini do I nafanya kulingana na venye zimesema. Now you can start. Nisome kuanzia moja. One by one.
Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati. Nani atatuwasaidia tuambie zime kwenye 10 Commandments kuanzia tu moja.
Kuanzia Kumbukumbu la Torati. Haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote ng'ambo ya Yordani barani, katika Araba lililoelekea Sufu, kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na Dazahabu. Ni mwendo wa usiku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka
Okay.
Kadeshba.
Sorry John, I don't think you there are 10 commandments.
Yeah.
Where are the 10 commandments? Wenye ziko uzisome kutoka
Chapter number 20.
chapter number 20.
Chapter number 20 from verses number 1.
Okay. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. 7. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu aliyetajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, Utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Bwana asifiwe. I hope mmesikia kila mtu the 10 commandment, na the very important is not kusikia but kutenda kadri na hizo the 10 commandment. Musa alipoitwa kwenye Mount Sinai, the other name Mount Horeb huko, aliporudi alikuta kwamba wana wa Israeli wameanza kuabudu miungu mingine, and that's why alikasirika and he break the 10 commandments. Na ukiangalia kwa safari ya wana wa Israeli, sio wengi walifika Canaan because wengi walikuwa wamevunja amri ya kuabudu miungu. Na another thing, these are 10 commandments, ni 10, lakini usifikirie utavunja moja useme ati hizo zingine Mungu atakusamehea, utakuwa umeanguka zote. If you break one commandment, zote umebreak. Kwa hivyo you maintain that zote 10 commandment uzishike na utende kulingana kadri na venye zimeandikwa. There is some zinaweza taka tuziangalie, hii ya do not kill, kuua. It started with Cain kwa sababu ya wivu aliyokuwa nao, wivu baada ya kuona kwamba sacrifice yake haijakubalika, lakini ya Abel imekubalika. Wivu ukamjia na akaona the best thing ni kumuondoa na akamuua. There was severe punishment yenye alipewa. It is written, ukisoma kwa kitabu cha Genesis iko, utasoma uone kwamba alipewa punishment. Let's come to mambo ya do not commit adultery, usitamani. There we have King David. King David was chosen by God, and if you remember very well, he's the one who killed Goliath. Kwa hivyo mamlaka alikuwa amepewa na Mwenyezi Mungu, lakini kuna mahali alikuja macho yake yakamuona somebody, she was called the wife of Uriah, Bathsheba, somewhere. Akaona kweli na ile mtu anaweza kuwa mzuri. The idea, kuna kutamani, unaweza tamani na uache, lakini sasa there yeye action ikafuata. Akaona kwamba najua huyu ni bibi wa mjakazi wangu, mimi sitamuua na mkono wangu, nataka huyu bibi. He just, ikafika wakati wa vita, akaita mwanajeshi mmoja akamwambia, ikifika huko kwa vita, pahali penye vita imewaka, just muweke hapo, sitamuua na mikono yangu, just because of kutamani. And that is what happened. Uria alikufa. But after that something came. Walizaa mtoto na mke wa Uria, mtoto akafa, na hata baada ya kukaakaa naye Bathsheba akafa. That was the punishment. Let us look to another mwingine anaitwa Ahab. Ahab na yeye alitamani, alivunja hiyo ni sheria ya bado alitamani. He killed Naboth because of his vineyard. Alimwekelea uongo, akasema kwamba kuna makosa yenye amefanya, alipigwa na mawe hadi akafa, and his blood ililambwa, yenye imeandikwa kwa Biblia, umbwa ndio zililamba hiyo damu. But Elijah Alikuja naye akamwambia damu yako na wewe, it will happen to you that way, and that is what happened, kwa sababu naye Mungu naye anajua kulipisha. Bwana asifiwe. Tuendelee. There is andika number 3, prayers. Matthew chapter 26, utasoma verse 36. Mathayo 26 verse 36.
Mathayo 29:6. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Bwana asifiwe. We are still in maintaining our relationship with God. Lazima kuwe na prayer, maombi. Yeye mwenyewe alijifunga akaomba. In that garden of Gethsemane alienda akaomba. Na wanafunzi wake walikuwa unakuta yeye ameenda kuomba, anakuta tena wamelala. Like mara mbili alirudi kuambia mnafaa mkeshe mkiomba juu ya majaribu. During the transfiguration, tena alikuwa ametoka fasting for 40 days and 40 nights akiomba, and that is where Satan akakuja akajua sasa huyu mtu ako njaa, akaanza kumwambia sasa, hii mawe ugeuze, wewe ni mwana wa Mungu, hii mawe ugeuze ikuwe mkate. Lakini Bwana Yesu alimjibu akamwambia, man hawezi ishi kwa mkate peke yake, bali anaweza ishi kwa neno la Bwana. Yeye akamjaribu tena akamwambia, ujirushe huko juu, malaika wako huko chini, malaika wako watakushikilia. Akamwambia usijaribu Mungu wako, because he maintained those the 10 commandment. Twende number 4, giving towards God work. There is offering and sacrifices. Twende kitabu cha Malaki chapter 3.
Pardon.
Kitabu cha Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 hadi 12.
Naye na Yerusalemu na Idumaya na ng'ambo ya Yordani na pande ya Tiro na Sidoni, mkutano mkuu waliposikia habari za mambo yote aliyokuwa akiyatenda wakamwendea. Akawaambia wanafunzi wake kwamba chombo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga.
Is it Malaki? Malaki. Umesoma Marko? Malaki. Kitabu cha Malaki.
Karibu mwisho wa Old Testament. Karibu mwisho wa Old Testament. Umepakana na Zakaria. Karibu mwisho wa Old Testament.
Zakaria uende mbele. Ndio kitabu ya mwisho in the Old Testament. Genesis.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Verse soma.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo ya Mungu, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye araye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana.
Amen. Kwanza tufikisha hapo. That is in offering and sacrifices. Ni Bwana Yesu anasema kuhusu matoleo. Just being kuwa faithful kwa zaka na sadaka na offering. Kama vile tumeangalia katika kitabu cha Genesis, you see about Cain and Abel. Sacrifice zilianza kitambo, lakini there is what giving ni kutoka kwa moyo, na vitu huwa vipeanwi na mwenye ako nazo, ni mwenye ako na hiyo roho, huo moyo wa kupeana. Na kuna haijalishi where you plant, lakini chenye umepanda juu inasemekana hicho ndio utavuna. So tuwe faithful as look at Abraham walipobarikiwa na Isaac, offering yake alikuwa apeleke Isaac, hiyo ni kujitolea kabisa. Lakini alipokuwa katika ile kumtoa sacrifice, alisikia tu sauti imesema, "Abraham, Abraham, usimuchinje mwana wako, kondoo." On the other side ukatokea kondoo hapo kwa bush na sacrifice akatoa. Lakini alijaribu mpaka faith yake, akaona kumbe huyu alikuwa ameamua, anajua kwamba mimi ndio hupeana na kwa hivyo amenitolea. And kuna siku our reverend alikuja na keki hapa kwangu mimi. I was thinking it was just like ni birthday, kumbe ilikuwa kujaribiwa. Tukapewa keki hapa kila mtu moja moja, kidogo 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 kidogo, lakini wengine tulikuwa tunapewa kwa mdomo kwa mdomo. Sisi wote tukaanguka. Kwa nini? Alikuwa anatufunza juu ya giving back. Mwenye amekupea umemkumbuka, na wengine unakuta unaenda kupatia mwenye unajua. Usaidizi ni help another person mwenye hapo karibu na wewe, lakini wengine walikimbia tu, ah, huyu ni ndugu yangu, shika shika. Kuna wenye hawakupewa hapa, hazikuwafikia, lakini wengine walipewa, na after that sisi wote tulianguka juu ya hatukukumbuka mwenye ametupea. That is what we say, kurudishia Mungu. Kama ni shamba, mazao yako ya kwanza inafaa Unaleta kidogo kwa nyumba ya Bwana, ndio imeandikwa. Kama ni mazao ya wanyama uko nao, unaleta wa kwanza, ndio Mungu aendelee kubariki hizo zingine. Yaani ni kama generation, kubariki kubariki, hata watoto unaleta wa kwanza hapa anaombewa, and that is why unaenda unakuta maisha yako imeenda vizuri juu ulitoa chenye uko nacho. Kuna mjane fulani alitoa shilingi, I think it was 3, inasemekana ni peni 3 akatoa, lakini Mungu alipendezwa na hizo juu alitoa zenye alikuwa nazo. He had nothing else, hakuwa na hiyo tu, lakini akasema wewe ndio umetoa zenye ni nyingi, na akambariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we are supposed to kujitolea katika kutoa and sacrifices. Bwana asifiwe. That was in offering and sacrifice. Let us go in service in God's work. Service in God's work ni kujitolea kama kanisa. Wewe unasema mimi nitasimama kwenye pengo hili. Hakuna asha, kujitolea na kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Ushers, unaweza jitolea, unakuja, unasaidia, unasimama katika hilo pengo. Kuna wengine wanaongoza katika praise and worship. Bwana awabariki. Hiyo ndio ni pengo ingine ambayo ni ya kuonyesha service to God's work. Kutengeneza kanisa yote ambayo mnafanya, that is giving services in God's works. And tutaangalia example ya watu wawili ambao they help people. Let us go to Matendo ya Mitume sura yake ni ya 9. Soma tu 36 peke yake. Soma 36 peke yake. Chapter 9, msome tu 36. Is it 9?
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Yes, kazi yake ilikuwa ni alikuwa anashonea, he used to knit clothes for the watu wenye hawana nguvu, poor people, na hiyo alikuwa amejitolea. And siku yenye ilifika wakati akagonjeka na akafa, watu walilia, many people cried, cried, wakalia kabisa. Sasa walishindwa, sasa Mungu ametuondolea mwenye alikuwa anatusaidia. But Peter came na akakuta watu wanalia, akauliza nini mnalia? Akawaambia kwamba Dorcas is dead. Alikuwa amewekwa mahali kwa rada, already ako karibu azikwe. But penye alikuwa amewekwa aliwaambia tokeni nje, and kupitia nguvu za Yesu Kristo akamfufua akarudi uhai juu ya matendo yake mema. Praise the name of the living God. Sasa swali ni je, mimi nini nafanyanga? Nini ambacho wewe unafanyanga itatuma watu walie ama waseme tunamhitaji tena? That is what I want us to look. Mundu eulie wiki ujiulize, mimi nafanyianga watu nini? He just used to help needy. Anashona tu. And you see matunda yake ilikuwa after kufa yeye aliokolewa. Let us look, huyo mwingine ni bado kwa Matendo ya Mitume, usiende mbali. 10 from 10, kuna mtu alikuwa anaitwa Cornelius. Matendo ya Mitume 10 from 1 to 4.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Amen. Huyo mwingine ni Kornelio. That is what he used to do. Alikuwa akiuza vitu, anapata pesa, anapeleka zisaidie maskini. Naye Mungu akamwambia sala zake zimesikika na zimefika juu. So ni vyema kujitolea na ushike hizo zote kuanzia salvation, obeying, giving towards God's work, offering and service in God's work. Hizo zote they are included kwa mtu ambaye who is in salvation and who is ready to maintain the relationship with God. Tushike hayo yote na Mungu Baba atatubariki. Sisi kama wokovu, we are God representative in this world. How do you represent your God? Unamrepresent aje? Kitu ya kwanza, in the physical, the way you are. Kitu ya kwanza, mtu ambaye ameokoka, kuvaa, kuongea na kutenda. Those are kwanza three main ambazo unaweza sema huyo mtu ameokoka. Juu na tunaomba Mungu atubariki sana, juu siwezi kuwa mimi ndiye naenda nikihubiria watu kwa barabara huko na saa hiyo naambia watu Mungu anabariki, na saa hiyo niko na kiraka huko nyuma, mtu ataniangalia aseme na huyo mtu amebarikiwa kweli. So tujiangalie sana na okay, kuongea kwetu, how do we talk, nayo hiyo ni ingine. Juu unaweza kuwa umevaa suti mzuri watu wafikirie umeokoka, na siku hizi ukiangalia vizuri wenye wanafanya hiyo dhambi mingi ni wenye amevaa suti tu ako sawa, watu wanaenda kwa benki kutoa pesa, wanaenda wanatoboa mashimo, wanajaribu kutoa pesa. So hizo zote lazima ziandamane. Katika kitabu cha Yeremia inasema kwamba hauwezi washa taa then ufunike. Sisi ndio mwangaza wa dunia, tumulikie dunia yote na matendo yetu. Bwana asifiwe. There is a other place, kuna mahali ingine bado inasema Bwana asifiwe. Nasema kwamba hatuwezi kuwa tena, hauwezi kuwa ati wewe ndio umeokoka, you go unaenda huko wewe ndio unadanganyana. Huko mbele unakuta umedanganyana, umesimama mahala kama hapa. I just gave an example of those people wenye walidanganyana about kutii madhabahu. Kuna watu fulani ambao walidanganyana. They came together as a group, wakasema kwamba tuuze mali yetu nayo itakuwa moja. Hakuna mtu atawahi sema hii mali ni yangu ama ni ya yule mwingine. That is what they did. Lakini kuna wengine walijifanya werevu, wakajua sasa hapa sisi tutadanganyana, wakauza yao, walikuja wakadanganyana. The punishment was death. Kwa hivyo tuendelee kutenda kadri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na nimewarudishia shukurani yenye nilikuwa nayo kwa leo ni hayo, na Bwana awabariki. And I think God will ataendelea kutupea experience na that power ya kusimama kwa madhabahu na kuhubiri. Bwana awabariki na watende mema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno nzuri, neno la wakati. Brother Gitau, Bwana akubariki. Asante kwa sababu ya kukubali mwito na kutumiwa na Bwana. Ni neno ambalo limekuja kwa wakati ambao unaofaa, neno la na wakati Mungu anazungumza, anapopeana neno lake huwa na sababu, haliachilii neno lake tu vile ambavyo just for the sake of releasing that word, lakini kunakuwa na sababu. Ni neno ambalo limenitia changamoto na neno la wakati about maintaining our relationship with God, and I really thank God because of such a great word. Sijui wewe ni yapi ambayo umeyachukua ambayo Mungu amekusaidia kuelewa kuhusu kudumisha wokovu, kudumisha uhusiano wetu na Mungu. Na nashukuru Mungu kwa sababu hili neno limenifunza mambo mengi, na jambo la